Mafunzo ngazi ya mkoa yameanza tangu tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2022, na leo ndio tunafika tamati ya mafunzo haya. Washiriki wa mafunzo haya ngazi ya mkoa jumla yake ni 320, kati yao wanaume ni 249 na wanawake ni 71 na wanaume kama nilivyosema 249, ambao kwa idadi hiyo inajumuisha kuwa wametoka katika halmashauri za mkoa huu waliochaguliwa kushiriki mafunzo haya. Watu mbalimbali wapo hapa kama kiongozi alivyozungumzia hapa, watu wenye ulemavu ambao ni makundi maalum, watu kutoka taasisi binafsi na wataalamu wengine wenye uzoefu wa tafiti mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi tumefanikiwa kuendesha mafunzo vizuri kwa kuzingatia miongozo inavyoelekeza, na kama unavyofahamu, sensa ya mwaka 2022 ni sensa ambayo itafanyika kwa njia ya kidijitali, kwa maana ya kwamba tutatumia vishikwambi tofauti na sensa zilizopita. Na sensa hii ina jumla ya madodoso manne. Tunayo dodoso la jamii. Dodoso hili litafanyika katika ngazi ya kitongoji kwa kuwa ni maeneo ya vijijini, lakini pia dodoso hili litafanyika kwa ngazi ya mtaa kwa maeneo ya mjini, na dodoso hili litahojiwa siku 2 kabla ya siku ya sensa. Hivyo makarani kabla ya siku ya sensa siku 2 wataweza kutembelea katika maeneo waliopangiwa, ambapo wataonana na viongozi, lakini pia kuhoji dodoso hili. Dodoso hili limelenga kukusanya taarifa za huduma za kijamii, taarifa zinazohusu mazingira, matukio mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunalo dodoso kuu la sensa. Dodoso hili litafanyika katika ngazi ya kaya binafsi kwa kuanza kuorodhesha watu wote waliolala kwenye kaya usiku wa kuamkia siku ya sensa, sambamba na kupata taarifa nyingine za kidemografia kama vile jinsi, umri, hali ya ndoa na kadhalika. Lakini pia dodoso hili litapata taarifa au kukusanya taarifa zinazohusu mambo ya ulemavu, uhamiaji, hali ya uzazi, vizazi na vifo vitokanavyo na uzazi na mambo mengine mengi. Lakini pia tunalo dodoso la makundi maalum. Dodoso hili ni sehemu ya dodoso kuu la sensa. Kwa hiyo yenyewe itafanyika katika zile kaya za jumuiya kama vile hospitali, magereza na vituo mbalimbali. Lakini pia dodoso hili litaweza pia kukusanya taarifa kuhusiana na watu wanaoishi katika mazingira ya kuhamahama, lakini pia wasafiri ambao usiku wa kuamkia siku ya sensa walikuwa safarini. Mheshimiwa mgeni rasmi, dodoso la nne ni dodoso la majengo. Dodoso hili litaenda kupata taarifa kuhusiana na majengo yote yaliyopo nchini. Na kwa kufahamisha tu mgeni rasmi ni kwamba tumeweza kupitia swali moja baada ya nyingine, maana ya kila swali, umuhimu wa kila swali na namna ya kuweza kulihoji kila swali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yetu yalikuwa shirikishi na yalifanyika katika hali ya nadharia pamoja na vitendo, ambapo tulipata fursa ya kufanya mazoezi ya darasani pamoja na uwandani. Sambamba na hilo, katika kuhakikisha mafunzo yanazingatiwa vizuri na washiriki, kulikuwa na majaribio matatu ambayo yalisaidia kupima uelewa wa washiriki kama wamezingatia mafunzo waliyopata ili kwenda kufundisha katika ngazi inayofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na matokeo ya washiriki kwa wastani, ufaulu ulikuwa ni asilimia 75 katika majaribio yote matatu, ambapo ufaulu wa alama ya juu ilikuwa ni 90 na wa chini ni 51.5. Naomba mjipongeze. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuombe baada ya hotuba yako upate kufahamu washiriki watatu waliofanya vizuri zaidi, na ikiwezekana wafike mbele yako kwa kuwashika mkono, ikiwa ni ishara ya kuwapongeza kwa juhudi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia majaribio hayo inatosha kusema kuwa jeshi hili Kuwa tuna imani kubwa nao kuwa hawatatuangusha, na hii itapelekea mkoa wa Tabora kupata takwimu sahihi na zilizokidhi ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa.
Sensa kwa maendeleo. Kwa hivyo mimi nasisitiza umakini mkubwa, nasisitiza uaminifu na uadilifu, lakini nasisitiza mwafundishe umuhimu wa mahusiano mazuri, kuongea vizuri na watu. Unakwenda kwa watu, unaweza ukajibiwa ndivyo sivyo, unatakiwa mpole. Na wewe ukaenda na jazba, hii kazi haitafanikiwa. Tutakosa takwimu za muhimu. Twende tukawaeleze kwa vizuri na waweze kuelewa na wakatupa ushirikiano. Kuna maeneo mengine pia nimeona katika umiliki wa majengo. Kuna watu sasa wanashirikiana na wale makarani na wanaweza labda ili kuwa kujustify ule umiliki ambao kuna maeneo mengine hakuna hati. Wakufika pale kijana anatoa taarifa, anasema hii ya fulani, inashaingia kwenye taarifa kwamba ni ya fulani, kumbe sio ya fulani. Labda mama hawezi kujieleza vizuri, anatokea mjanja tu pale, anataka kuonyesha kwamba yeye anajua hiyo familia, anatoa ushirikiano kwa wale watu, inaandikwa taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo naomba pia muwe makini sana. Kwa bahati nzuri kutakuwa na viongozi na wenye viti wa vijiji na vitongoji, mitaa, muhakikishe kwamba shughuli hii inafanyika kwa uadilifu, kwa uzalendo, na wananchi watoke wakiwa wanajua kwamba hii kazi, wanasema ukiona bendera wajue kabisa kwamba hii kazi imefanikiwa kwa jitihada kubwa sana za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wajue kwamba kuna fedha nyingi sana zinatumika. Hii kwa vile tu mpaka kufika wilayani ni fedha nyingi zinatumika. Uongo kweli? Upatikanaji wa vile vishikwambi, zamani tulikuwa tunaita vipakatilishi. Vipakatilishi ni vile laptop, lakini sasa hivi vishikwambi ni hivi vi iPad vile vipoti na nini vidogo. Kwa hivyo ni pesa nyingi, lakini pia mvitunze. Hatima yake baadaye vitarejea huko taifani. Atakayepoteza cha kwake itakuwa kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo hakikishe unaisimamia vizuri, na ndio uongozi. Unapewa zana za kufanyia kazi, unaitunza na unaifanya kazi vizuri, na hatima yake unaweza ukaikabidhi vizuri. Kuna watakaofanya kazi vizuri hapa itawapelekea kupata promotion, na kuna watakaofanya vibaya hapa itawapelekea kupata downfall. Kwa hivyo mjitahidi sana, ujue kabisa kwamba hichi ni kipimo kikubwa. Ufanisi wetu una maslahi mapana, sio tu kitaifa, lakini hata binafsi. Lakini niwahakikishie usalama wenu. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, jana tulikuwa na timu ya sensa ya mkoa ambayo ndani yake kuna vyombo vya usalama. Tumepanga mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba kazi yenu naifanya hii kwa usalama na kwa utulivu bila kuwa na hofu ya aina yoyote.